Mosi mwaka 1968 Young Africans ilifanikiwa kuifunga Simba bao 5. Lakini Julai 19 ya mwaka 1977 Simba Sports iliandika rekodi ya kuifunga Yanga bao nyingi, ilikuwa ni idadi ya mabao 6. Na hapo Abdalla King Kibadeni Mputa ndipo alipoiandika ile hat-trick ambayo mpaka hii leo haijawahi kuvunjwa. Mwenye rekodi yake ameishikilia mpaka hii leo, hat-trick ya kwanza kuwahi kutokea mpaka leo hii 2024. Tunazungumza zaidi ya miaka 40 haijawahi kuvunjwa rekodi hiyo. Tunaelekea kwenye mchezo ambao Young Africans atakuwa nyumbani na Simba yupo ugenini. Ndugu yangu Juma, wiki ni ya moto.
Naam.
Stesheni inazungumza kipi? Wanasimba wanazungumza nini hapa stesheni?
Stesheni mazungumzo ni mengi, lakini kama unavyoona hapa tumejaa watu wa Yanga tupu. Wale wanaojifanya wazungumzaji sana wote washakimbia. Masatu amewahi sana lakini kakimbia. Baba yangu Kisugu umemsikia hapa, nimepiga simu. Anasema ana jambo asubuhi. Jambo gani? Yupo Clock Tower hapo. Sehemu ambayo hata ile jengo nikifanya lisogee hivi namuona, lakini anashindwa kuja kutokana kashamaliza maneno. Na ukiangalia moto wa Yanga sasa hivi hawashikiki brother. Kwa hiyo wana Simba tupo, wana Yanga tupo, wana Simba wapo. Wiki ni ya moto kama wanavyosema, na matokeo kwa upande wao baadhi ya watu wa Simba washaanza kuyaona, na sidhani kama uwanjani watakuja kama wanavyokuja zaidi ya sisi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Jafeti, siku zote huwaga mimi naelewekanaga mwishoni kabisa kwenye speech zangu. Kwa maana gani? Mambo mengi ambayo tumeyazungumza leo hii ndio anaenda kuwatokea, na leo hii ndio anaona uhalisia wake. Simba leo hii anasema yeye ni mkubwa, ameingia nafasi ya 5 kwa pointi za kafu zile, kwa ukijumlisha shirikisho na klabu bingwa, anaenda kudrop. Kudrop kwa maana gani? Kuna watu wanaingia watatu kwa wanne. Zamalek, TP Mazembe, RS Berkane pamoja na nani hawa? Na Mamelodi. Umeona bwana? Nafasi yao watu watatu wanne, kwa maana wanne wanapoingia katika kutoana, mmoja au wawili wakiingia, na maana Simba anaenda kwa nafasi ya 9. So nafasi tena ya 5. Kwa hiyo haya yote tulikuwa tunaongea kwamba usajili Simba jinsi alivyofanya, wachezaji jinsi alivyokuwa nao, ukubwa anaojipa, sasa anaenda kudrop 2025 hiyo. Umeona bwana, anaenda kuwa nafasi ya 9. Na hao wenzetu wanaenda kupanda pale. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi ni mechi ngumu kwa upande wao. Kwa Yanga sisi no doubt tunamwamini mwalimu wetu, wachezaji wetu, tuna krimu nzuri, kikosi kizuri, benchi la ufundi lililo bora kabisa lenye wataalamu wa kubobea. Kwa hiyo ukituuliza sisi kwa Jumamosi tunaenda kifua mbele. Na mechi ya jana umeiona ile na Singida, kukosa yale maji brother, ilikuwa 5 tena za kama Gamondi falsafa yake, mzee wa 5-5. Ilikuwa mtu anapigwa 5 tena. Lakini mkubwa mkubwa kaonyesha ukubwa wake, kapigwa mtoto 3.
Juma, mnakutana na Simba ambayo imejeruhiwa.
Yeah.
Na kwenye mechi ambayo mlicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa mlimfunga bao 5. Nadhani anaweza kukubali kile ambacho kilitokea Novemba 5 kijirudie tena kwa raundi hii kama ambavyo unasema kwa Yanga no doubt.
Shida sio kukubali, shida ni ubora wa mtu aliyokuwa nao, kwa sababu hata zile 5 tulizomfunga sio kwamba alikubali. Ni quality ya Yanga aliyokutana nayo ndio imesababisha vile kupata 5-1 Novemba 5 hiyo. Ndio maana nimekuambia hii inaweza kajirudia ikawa hata zaidi. Sijui umenielewa eh?
Yaani kwamba kikosi kimekuwa quality yake imeshuka sana kuliko vile ambavyo nyinyi mlikutana nayo.
Cha Simba kikosi kimeshuka quality. Umeona bwana?
Kipi kilichosababisha kikosi cha Simba uone kwamba kimeshuka quality?
Kimeshuka kwa sababu ya usajili waliofanya. Kwa mfano kama jana nikupe siri moja. Dirisha dogo sisi tulifanya kwa nani? Kwa Guedes. Umeona? Tumemsajili forward kwa maana atusaidie kwenye magoli. That's why anaona anawajibu sasa, ana score. Tofauti na watu waanza kumbeza. Kwa hiyo sasa hivi washaanza kuna nini? Simba hicho hawajakifanya.
Kwa Fred wamefanya.
Dirisha. Sasa Fred anafanya nini? Sikiliza maoni ya watu wa Simba. Je, Fred wanamtaka kama usajili walivyofanya?
Wanaweza simtake lakini akawa anaingia nyavuni vile vile.
She, mpira unaangaliwa kwenye nyanja nyingi, performance ya mchezaji. Yaani unaweza ukamhukumu kwa sababu mpira kila mtu anaona. Huwezi kumhukumu mtu anacheza vibaya au anacheza vizuri Anacheza vizuri ukasema anacheza vibaya, au anacheza vibaya ukasema anacheza vizuri. Haiwezekani kwa sababu kila mtu anamuona. Ndio maana nimekupa mfano wa Gwede. Simba walichokifanya kitakachokotwa Jumamosi, hawana wa kunani wa kumlaumu zaidi ya uongozi wao na wachezaji wao wenyewe. Umeona hayo sisi tuliyasema. Sumene wajafe.
Wameambiwa na semaji, mwenye moyo wa ujasiri, mwenye moyo mgumu aende kutazama dabi. Unadhani ni kwa nini kauli hiyo imetangulia kabla ya mchezo?
Hiyo kauli imekuja kwa sababu washamaliza kauli zote. Na nasema katika mtu mimi namuonea huruma yule Ahmed Ally, maskini ya Mungu. Nilisema siku moja hapa, alitoka sehemu ambayo analipwa vizuri Azam. Umeona bwana, kaja sehemu ambayo yani kama kuna magumashi magumashi fulani hivi. Anatengeneza kauli nzuri nyingi za kizalendo, za kunani, lakini watu nao. Kwa hiyo matokeo yake zinakuja zinamjibu mwenyewe. Unakumbuka isha kusema bwana tunafanya usajili dunia inashtuka. Hata si watu wa Yanga tukashtuka, he dunia inashtuka, huyo wanamsajili nani? Anakuja Onana, tukasema watu wa Simba rafiki yangu. Kwa hiyo huyo unayemsema mimi kwangu mimi namuonea huruma tu. Umeona bwana? Sasa hivi ana hali ngumu. Ana hali ngumu kweli kweli. Haya yaliyofanyika itakuwa afanyike kipindi kile Simba inafanya vibaya kabla ya kuchukuliwa kina Kisugu kuongea kutetea uongozi. Waliokusanywa kina Kisugu sijui akina pasi milioni ngapi wanajulikana.
Wamekusanywa kumbe.
Wamekusanywa, hiyo inajulikana kutetea uongozi. Lakini ilikuwa pale pale ndio kufanya maamuzi pale. Uwezo ukawachukua watu sita Simba na watu zaidi ya milioni 30 40, umeona bana, ambao wanaumia, wanatumia gharama zao na kila kitu chao. Kuna watu wanatoka mikoani, wanatoka wapi, wanalala mahoteli, wanalipa maroji. Umeona bana, wanalipa nauli za mabasi, wananunua jezi, hawapati chochote zaidi ya furaha, furaha yenyewe hawaipati. Alafu kuna wapumbavu wachache tu ambao wanatumika kwenda kutetea vitu ambavyo vya kijinga. Ilikuwa ni pale pale kufanya maamuzi. Kilichowasaidia ni kuscore ile mechi ya, nakumbuka si ilikuwa na nani? Ile ya Kablingwa ile walicheza wapi na nani?
Jua ni au mechi gani?
Kabla ya Wydad.
Wydad bao 2 pale Mkapa.
Ile kidogo ndio ika, lakini ilikuwa pale pale. Sasa kidonda bado hakijatibika. Umeona bana, utokaji aliotoka na kutolewa na Mashujaa pale, tatizo linaonekana tena. Unajua watu wa Simba tuna tofauti mkubwa sana na watu wa Yanga. Sisi Yanga tunapoona tatizo tukilisema action hapo hapo. Umenielewa bwana, hakuna kuleana leana. Simba huo tofauti huo hawana. Wavumilivu sana. Sasa ishakuwa too much mwaka wa tatu brother. Haiwezekani leo hii mkamfuatisha mtu kama Kisugu awe ndo analeta chachu ya kwenye nani? Kwenye sport. Unalea matatizo mpaka lini?
Young Africans mlipitia kipindi kigumu pia, kama ambavyo Simba Sports wanapitia. Wapi ambapo unadhani wao walifaulu kwenye system yao ya uongozi, imeonyesha madhaifu mengi ambayo yapo upande wa pili?
Sisi tulitulia kwa maana gani? Kwanza hapa kipande hiki namsifia sana engineer Hersi, kwa maana wakati sisi kipindi kile tunatukanwa, yule bwana mdogo yeye anafanya assessment ya kwenda nchi baada ya nchi, yeye mwenyewe kama yeye, kama unakumbuka, anaenda Kongo, anaenda wapi? Umeona bwana, ndo akatuletea akina Mayele, akina Juma Shabani, akina Bangala. Umeona bwana, matokeo yake akaja akatupoza, tukachukua miaka miwili mfululizo back to back. Umeelewa bwana? Tukasahau. Kwa hiyo tulikuwa tuna uvumilivu, lakini uvumilivu ambao uwezi ukalaumu sana uongozi, umeelewa, tofauti na wanavyofanywa Simba, kwa sababu kuna kauli walitoa viongozi wa Simba, nakumbuka walisema sisi tunasajili kitaalamu, tunasajili kisomi, tuna mawakala wa kimataifa. Umeona bwana? Sasa ukiangalia huo usajili wa kisomi wa namna gani? Wanakuja wanakosa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wanakuja wanakosa. Kauli ni zile zile tu, bado wanazivumilia. Sasa kwa Yanga hiyo ni tofauti. Kwa hiyo kwa sisi tuliwapa term, tuliwapa interview viongozi, lakini tunaona wanachokifanya. That's why unaona engineer leo hii hana shaka na mtu yoyote.
Ligi ya Tanzania inakuwa na tukizungumza kwa ligi ambazo zina ubora barani Afrika, ipo nafasi ya 6 ikiwa imeshuka kwa nafasi moja kama ilivyokuwa kwa msimu jana ikiwa imeshikilia nafasi ya 5. Huwa hii ni kama kasumba, Yanga akiwa vizuri basi Simba ujue huku kuna sehemu zitakuwa zinavuja vuja sana, na Simba akiwa vizuri basi Yanga kutakuwa kuna sehemu zinavuja vuja sana. Unadhani nini kinapaswa kuzingatiwa au kufanyika ili ligi yetu ionekane na ule ubora ambao utazidi kupanda na si kushuka kama ambavyo hivi ilivyo sasa hivi kwa Simba wanapitia nyakati ngumu na lawama nyingi sana wakizielekeza kwa uongozi?
Kwanza ubora wa kupanda kwa ligi yetu, pongezi kubwa sana nipeleke kwa sisi mashabiki, kwa sababu Tanzania watu wanapenda sana mpira brother. Kama umetembea nchi za majirani zetu hawapendi mpira kama sisi. Kwa hiyo kupanda thamani kubwa ni pongezi kwanza sisi nani mashabiki, alafu zije kwa wachezaji mpaka kwa uongozi.
Umeelewa? Bro, mwaka huu tumeingiza timu mbili klabu bingwa, sio jambo dogo, ni jambo la kupongeza sisi kwa sisi, jambo la kupongeza kwa mashabiki kwa kupenda timu zao, lakini aina ya usajili ambao tunafanya tumeshajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo katika swali lako kukujibu, tofauti na zamani, hiyo kasumba ya kusema akiumwa Doto kulwa na huko Yanga sisi tushatoka. Hiyo mindset hebu utoka nayo sasa hivi. Kwa mfano kama dabi unavyosema huyu akiwa mbovu anaweza kumfunga mzuri. Hiyo mimi falsafa hiyo sasa hivi mimi sina.
Hiyo umeiondosha.
Ni kwangu mimi, lakini sijui kama kuna mtu anayo. Mimi nachoamini ubora wa mtu ndio anaenda kuscore. Siku ile tulivyompiga Simba 5, kuna watu wengine walisema uchawi, lakini ukiangalia ile football kwa jinsi ilivyochezwa, huwezi kusema uchawi. Unaona wachezaji wanapopossess mpira, position ya kila mmoja kuanzia backline mpaka kati mpaka mbele. Mtu anafungwa kifundi, sio kichawi kama zamani. Kwa hii inaonyesha kwamba tunasajili vizuri, mpira wetu umekuwa, umeona bwana, tumetoka kwenye ile zana ya kwamba huyu akiumwa huyu anamfunga aliyekuwa mzuri. Umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi falsafa hiyo mimi sasa hivi sina.
Wewe tayari una matokeo ya dabi au unasubiri dakika 90 ziamue nini ambacho kitakwenda kutokea?
Matokeo ninayo. Naziona goli tatu naziona goli tatu na zaidi. Kuanzia goli tatu na zaidi, kwa sababu ndio falsafa ya Yanga sasa hivi. Falsafa ya Gamondi ni
Dabi haikupi wasiwasi na shaka yote ya kusema kwamba uache dakika 90 zitakwenda kuamua kipi, kwa sababu wanapokutana wa jamaa wawili kidogo mechi inakuwa ni yavuta ni kuvute, yani ni nguvu zaidi kuliko ni mbinu.
hapana, ndio maana mwanzoni nikakwambia wana Yanga kwenye game hii wanaenda kifua mbele tofauti na Simba. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kikosi chao jinsi kilivyo na ubora wake. Lakini kwa Simba ukiangalia individually, yani unaona kabisa mmoja mmoja, yani haikupi nani. Wewe kana na Simba wenye akili zao timamu. Umeona bwana? Washakata tamaa. Kwa kispoti matokeo ni dakika 90, lakini unaweza ukawa na motisha au morali ya kuangalia kikosi chako jinsi kilivyo. Sasa kama watu wanaobeti, mtu anaobeti anaweka hela yake sehemu ambayo anaona kuna tija na wakati mwingine inampa, sijui umenielewa. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa, ndio maana nakwambia goli tatu na above. Yeah.
Waje uwanjani wasije,
Hiyo watajua wenyewe, umeona bwana, msemaji wao, waje wasije watajua wenyewe. Sina
mna uhakika wa kuujaza ule uwanja? Maana Yanga na wenyewe mmekuwa wavivu sana kwenye swala la kwenda kuujaza uwanja, hususan mnapokutana Simba na Yanga. Eneo kubwa linakuwa linatawaliwa na wana Simba kuliko wana Yanga.
ni kweli, yani Yanga jua tuko hivi. Unaweza ukatoa hamasa kwenda uwanjani afu hata tusije hivyo ambavyo unataka wewe. Game ambayo tukaiona sisi nani, sisi wenyewe tunakuja. Tofauti na wana Simba ya kuforce, kwa sababu wao kujaza no doubt kwamba wanajaza, wajitahidi. Sisi kidogo wagumu wagumu. Lakini tunaenda kwa morali zetu, sio kwa kushawishiwa au kufanyaje. Kwa hiyo kwa game hii sisi tutajaa, kwa sababu wao kuna watu washasema waende kuna hamna hamasa, hakuna nini.
Hamuhitaji kuambiwa kwamba kuna dabi,
Tunaenda wenyewe.
hilo mnalifahamu.
Tunaenda wenye timu inatupa burudani kabisa. Hilo tunalifahamu. Kwa hiyo no doubt katika hilo.
Sasa wewe una matokeo yako yakiwa tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa nayo, inakuwa vipi?
Yakiwa tofauti, kwanza nitashangaa, japokuwa ni mpira, nitashangaa kwa sababu ndio maana nimekwambia kikosi cha Simba cha mwaka huu unakiona. Umeona bana? Tia maji, tia maji. Akiumia Chama unashangaa kule anaingia nani? Umeona bana? Akiumia yule Kibu unashangaa kule anaingia nani? Kwa hiyo mimi naenda kifua mbele brother. Yakitokea kutokea ni mpira, umeona bana? Lakini kwa maoni yangu
Utabaki kusema una matokeo ya kikatili kwa kile ambacho kitatokea.
siwezi kusema hivyo, lakini nitashangaa. Nitashangaa brother.
Mmefungwa fungwa vipi?
Yeah.
Kwani
Lakini goli tatu kwenda mbele.
tatu?
Kwenda mbele.
Wapo ambao wanazungumza mpaka 8 zinaweza zikafika.
Hawa maoni yao, lakini maoni yangu mimi ni tatu kwenda mbele. Maoni ya mtu hawezi kuyabishia hayo.
Kwa kumaliza, unawaambia nini wadau wa soka?
Umeona bwana?
Kwa sababu hii ni kwa wana Simba na wana Yanga na wana jukumu lao ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Cha kuambia wana Simba, wana Yanga, nikianza kwa wana Yanga, ndugu zangu Yanga, tupo kwenye kipindi kizuri, tuna uongozi mzuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna mwalimu mzuri. Umeona bwana? Tuisupport timu yetu, tuwapende viongozi wetu, tumsupport mwalimu, tumheshimu mwalimu kwa taaluma yake Gamondi. Umeona bwana, tusiingilie professional yake. Umeona bwana, kuna vitu vingi sana tumemkosoa, lakini yeye katujibu kwa professional yake, kwa maana ya upangaji wa wachezaji. Yeye anajua jinsi gani wamemshawishi kwenye mazoezi, jinsi gani wamemshawishi kwenye performance. Umeona bwana, ukiangalia ile game alompanga Mkude, wengi hatukutegemea. Mkude kaonyesha kitu. Ukiangalia yule ni mkongwe. Unapomtaja mkongwe kwenye Yanga sasa hivi ni yule, ni mtu mkubwa, umeona bwana, kiumri, lakini pia ana misimu mingi. Simba katoka na ana misimu karibuni 13, umeona bwana, lakini leo ameonyesha performance. Hata jana ukiangalia na Singida kama mtoto mdogo, umeelewa bwana? Yaani unaweza kufanisha kama ya hujaona jana mpira au Ukimwangalia Mkude performance kama kazaliwa jana, umeona bwana.
Nimeuona.
Kwa hiyo tuheshimu uongozi, umeona bwana, tuko vizuri, tupendane. Lakini kwa Simba sipendagi kuwashauri sana, japokuwa na washauri lakini hawashauriki kwa sababu
Hebu washauri tusikie na washauri nini.
unamshauri mtu kama Kisugu brother, kama unamwaga sukari baharini, sijui umeelewa eh? Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kwa Simba wenye akili zao sasa hivi wanaelewa, umeona bwana. Uongozi sana sana, hebu waoneni huruma mashabiki. Waoneeni huruma watu, wanatumia gharama zao. Umeona bwana.
Sasa uongozi unaonea vipi huruma?
Kwenye assessment ya usajili ndio yani mashabiki wao wanataka burudani tu. Sijui umeelewa. Uongozi yani unajua ukiwa kiongozi kuwa mbunifu tu. Sio kitu kikubwa unataka kutumia. Nikwambie kitu kimoja, kwa nini Babla, unanisikiza Jafet usicheke. Kwa nini Babla yule mwanamke alifanikiwa vitu vingi sana? Yaani alikuwa mbunifu. Alikuwa anaenda Al Ahly kule kwa watu ambao wamefanikiwa kimpira. Umeona bwana? Bwana mmefanyaje, mlikuwa mnafanyaje?
Anaenda kuchota madini.
Kaenda mpaka Kongo kwa Mazembe. Sio unawafuata watu waliofanikiwa, mlikuwa mnafanyaje? Simba ilijifunza mbinu. Kwa nini wanachukua makombe? Kwa nini wao ni kila mwaka wao wanafanyaje? Babla alikuwa anajifunza analeta, alianzisha mpaka kombe hapa la wiki moja. Unakumbuka mwenyekiti? Kombe alianzisha yule mwanamke la wiki moja. Umesahau Jafet? Yote kwenye uongozi wake, yani alifanya mambo makubwa ambayo wanaume wakufanya yule mwanamke, lakini sijui kama unamshukuru katika hilo.
Nakumbuka vizuri. Kwani wao hawajaliona wala kujifunza kwenye kile alichokuwa anakifanya?
Ndio maana nimekuambia viongozi wawaonee huruma watu. Watu wanaumia, umeelewa bwana? Watu wanatumia gharama zao. Na huruma yenyewe unataka kufanya ni kwenye usajili tu, wafurahishe watu, wachukua watu wenye quality. Si umeelewa? Yanga sisi tumeanza kuchukua watu wenye kuanzia milioni 400 kwenda juu, tutafika mpaka B sasa hivi. Umeelewa bwana? Umeelewa Jafet?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa Simba na viongozi, umeona bwana, ni huo. Alafu cha mwisho, hawa machawa wanaonunulika hawa ndugu zangu kama akina Kisugu. Mimi kuna mtu mmoja kanipigia simu juzi, anamtafuta Kisugu. Nikamwambia bwana, huyo baba yangu nakuomba, yani mimi nakuomba kwa hisani yako.
Alikuwa anamtafuta kwa heri kwa shari.
Amwadabishe. Sio kwa heri, kwa shari. Na nimemwambia mwenyewe, umeona bwana, kuna watu ujue Kisugu anaumia. Umeona bwana? Hebu jaribu kubadilika kidogo. Kwa sababu gani? Hii nyeusi mtu anaona kabisa nyeusi, wewe unamwambia nyeupe, atakuelewa?
Kisugu anakuambia hata kama akilaumu dirisha limefungwa, nini ambacho kitafanyika?
Ah, kitafanyika kwa maana dirisha kubwa sasa hivi linakuja mbele yake. Ndio maana Benchika kaomba wachezaji wanne. Tutaona watampa. Yule mwalimu ana CV kubwa kwa sababu wachezaji hao waliokuwa nao kama anajivunjia heshima tu pale.
Hapo ndo tutajua mbivu na mbichi.
Sijui umeelewa? CV inashuka. Kwa hiyo wanapoomba wachezaji walimu, umeona ba, je, mnawapa? Sisi Nabi aliomba watu, Alice kamletea pale. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanaoitwa machawa watu gani, hebu waone aibu kuna kipindi. Alafu wao wanakaa na watu mtaani ujue, hawana security. Sijui umeelewa? Mwenyekiti, tutakuja kuta daftari hapa, nakwambia ukweli. Tutakuja kuta daftari la mchango hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kumalizia, umeona bwana, wajitahidi kuchambua mpira. Na kwenye ukweli waseme ukweli, kwenye nyeusi waseme ndo nani, kwa sababu ukweli huo unauma.
Na ndo unaojenga.
Umeona bwana? Maendeleo hayaji bila kutumia nani. Hata mapinduzi sometime. Umeona bwana? Anatoka mtu kinguvu. Kwa hiyo hii kuleanaleana, hii kupeana maneno smooth smooth, hatuwezi tukaendelea soka letu. Sisi Yanga tulimtoa Mchunga pale, yuko full document na alitoka. Watu wanataka Yanga yao. Wananchi ndio wenye timu zao.
Kuona wao wafanye maamuzi magumu.
Kabisa. Sio kuleanaleana kwa staili hii. Otherwise mwakani kelele itakuwa tena. Sasa sijui kama mwakani watapigwa tena siasa nyingine, sijui. Kwa hiyo kwa kumalizia Jafet, nafikiri tuishie hapo. Hizo ndo shauri zangu mbili kwa pande zote mbili.
Ni Kariakoo Derby. Juma ndo tunalianza hivi na stesheni kumeshapendeza. Licha ya kuwa wana Simba hawajajitokeza kwa idadi kubwa, na waliopo hapa wao wanakuambia kwamba bado wapo kwenye sikukuu. Sijui kama mzee Mtitu atakubali kuzungumza, lakini yeye anasema kwamba yupo kwenye sikukuu. Bado naendelea kupata maoni ya wadau wa michezo tukiwa hapa stesheni. Hii ni Wispoti TV na tunaendelea kusikia.